Je, unataka kujifunza dini ya Kiislamu na lugha ya Kiarabu? African Islamic Academy ni lango ambalo linatoa diploma tofauti tofauti katika misingi ya dini. Akademia yetu inakupa cheti kilichoidhinishwa na Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Ibn Kathir. Masomo yanapatikana online na bure kwa wote katika tovuti yetu www.aia-academy.com. Usipoteze fursa hii ya kusoma kulingana na wakati wako kupitia kwa wataalam mahiri. Pia tunatoa zawadi kemkem kwa wanafunzi wenye alama bora.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai buheri wa afya na siku yako inazidi kumalizika vyema zaidi. Siku hii ya Jumanne ya tarehe 14 ya mwezi wa 5 mwaka 2024, saa 2 na dakika 47 saa za Afrika Mashariki zilizo sanjari na za mji mtukufu wa Maka. Nikukaribisha kwa moyo mkunjufu katika kipindi kipindacho cha Tauhida na Awalan, tukizungumzia masuala mbalimbali yanayofungamana na dini tukufu ya Kiislamu, tukiwa naye Sheikh Dr.
Yasin.
Ahmed Yasin ambaye ndio mwenyeji wetu daima kila siku ya Jumanne katika kipindi hiki. Mimi ni Mohamed Atibu Abdallah, ndio langu jina. Ukiona refu sana napenda kuniita presenter 001. Karibu kwa moyo mkunjufu katika kipindi hiki ambapo leo tuko katika mada nyingine baada ya kujifunza mengi zaidi kuhusiana na ile misingi mitatu: msingi wa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msingi wa kujua sheria zake na dini yake, na msingi wa kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada hapo tukaja tukajifunza na kujikumbusha pamoja na kusoma kwa ndani maana ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Pia baadaye tukaja tukajifunza mengi zaidi kuhusiana na kuichambua ile aya iliyoteremka pale katika mji wa Maka siku ambayo ni Hijjatul Widaa, siku ya Ijumaa, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumaliza kutekeleza ibada takatifu ya hija, aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa
Raditu.
raditu lakum al-islama dina. Baada ya kuitafsiri aya hii kwa undani kwa ufasaha wa wanazuoni, maswahaba pamoja na maimamu, leo ni fursa sasa ya kuja kujifunza mengi zaidi kuhusiana na namna gani tutakavyojistahili kujiepusha na kuiogopa shirki. Kaa nasi, andamana nasi mwanzo hadi mwisho. Tuko naye Sheikh Ahmed Yasin tayari studioni. Sheikh, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh, na tuko tayari kusikiza, tujifunze mengi zaidi kuhusiana na mambo ya shirki Sheikh.
Barakallahu fik. Jazakumullahu khairan.
Shukran.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa tawfiki yake na uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, tumepata fursa hii kukutana tena na watazamaji wetu wapendwa katika kipindi muhimu, kipindi cha At-Tauhidu Awwala, mwanzo kusoma somo la la ilaha illallah. Somo la msingi la Muislamu ni somo la la ilaha illallah. Hii ndio maana tauhidu awwala. Tukiwa bado tuko katika kusoma At-tauhid awwala, la ilaha illallah, tukisoma kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Ali Shawkani rahimahullah, kitabu cha Ad-Durru An-Nadhidu fi Ikhlasi Kalimati Tauhid. Sheikh Shawkani mwanachuoni mashuhuri ambao kwamba katika ulama kibari ulamai Yemen, nchi ya Yemen, katika wanachuoni wakubwa ambao waliosimama na wao kutafsiri la ilaha illallah kwa tafsiri na ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Na katika kazi kubwa aliyofanya shekhe huyu, moja katika kazi yake kubwa na khidma ya da'wa ya la ilaha illallah ni kuandika kitabu hiki cha Ad-Durru An-Nadhidu fi Ikhlasi Kalimati Tauhid, kitabu ambacho kinazungumzia ikhlas kalimati tauhid, ay la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah maana yake lazima kuwe na ikhlas. Muislamu akiamini la ilaha illa Allah, amini kwamba la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna anayefaa anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha kinyume cha ikhlas kama tunavyojua ni ashirk, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Na kitabu cha Shekhe kama tulivyoanza wiki iliyopita, tumeona kwamba ameanza na masala ya kwanza ya al-istighathatu, ibada istighatha. Istighatha manake ni kule kuomba msaada wakati wa shida. Al-istighatha. Akaanza na ibada hii, akaelezea Sheikh rahmatullah alayhi kwa ufahamu wa la ilaha illallah. Akatuambia istighatha inagawanyika vigawanyo vitatu. Kuna istighathatun mashru'a ambayo ni wajiba, kuna istighatha ambayo ni mubaha, na kuna istighatha ambayo ni shirkia. Istighathatun mashru'a ambayo ni wajiba ni kule Muislamu kuomba istighatha, kumwomba Mwenyezi Mungu peke yake.
Naam.
Alistighathatu billah, ukiwa na shida na matatizo umuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo ambalo kwamba lake Mwenyezi Mungu peke yake, hana mshirika na yote wala na chochote. Ni istighathatun mashru'a. Na tukaona Sheikh hapa amepata dalili, ametolea dalili katika Qur'ani na Sunna. Moja katika Sunna ni istighatha ya Mtume Muhammad sallam, alikuwa akisema Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala wakati ikitokea shida ya mvua hakuna, shida ya qaht, chaka kile na ukame. Rasulullah sallam alikuwa akimwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Hii ni istighatha ambayo kwamba ni mashrua, ni wajiba. Kila Muislamu akiwa na shida na matatizo amwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Pia katika hadithi nyingine ya dua anatufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni dua yake mashuhuri alikuwa akisoma wakati akifikiwa na shida na matatizo, akisema ya hayyu ya qayyumu birahmatika astaghithu, birahmatika astaghithu, ewe Mwenyezi Mungu kwa sifa zako tukufu na majina yako matukufu, birahmatika, kwa rehema zako, astaghithu, naomba msaada kwako yako, niondoshee matatizo haya.
Astaghithu.
Kwa hii ni sampuli ya kwanza ambayo kwamba ya ile la ilaha illa Allah, Muislamu kuishi maisha la ilaha illa Allah, naishi maisha kwamba yeye shida zake zote, matatizo yake yote anampelekea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na hii Sheikh asema haina shaka ndani yake, ulama wote wamekubaliana kwamba hii ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Istighatha ya pili tutakumbushana bado, kwa sababu tuko katika murajaa ya somo tuliosoma wiki iliyopita la kuomba usaidizi wakati wa shida na wakati wa matatizo. Sampuli ya pili ya istighatha aliyosema Shekhe hapa Al-Imam Ash-Shawkani rahmatullah alayhi ni ile istighatha mubaha. Istighatha mubaha ni istighatha ambayo kwamba katika sheria inafaa, Kwa mfano ni wanasema alulama, istighatha mubaha ni ile alistighathatu bilmakhluqi alqadiri fima yaqdiru alayhi, ni mwanadamu amwombe mwanadamu mwenzake usaidizi kwa jambo ambalo ana uwezo nalo. Kwa mfano una shida, matatizo, wataka deni pengine, nakwenda kwa mwenzako, anambia rafiki yangu nisaidie hapo na shilingi 1000 nitakurejeshea baadaye. Katika shida, matatizo yamekuzunguka, ukaenda ukaomba usaidizi. Hili ni jambo ambalo ana uwezo nalo kukusaidia. Kwa hivyo hili katika sheria ni mubah, linakubalika kabisa. Hatari kubwa hapa, mara nyingine tunachanganya sisi, sema bwana hawa wanakataza pia mtu kufanya istighatha, kuomba usaidizi akiwa na shida, mbona unafaa kwenda kwa fulani, kwenda kuomba kwake. Sasa tunachanganya baina istighatha ambayo kwamba ya Mwenyezi Mungu na istighatha kuomba mwanadamu ambaye kwamba ana uwezo pia wa kusaidia katika hilo.
Ni ya kumuomba
Kwa hivyo haya ni masala tulizungumza wiki iliyopita, tunarejelea tu ile kukumbushana tena. Na hii imekuja katika aya pia nyingi Sheikh ametaja hapa, unaweza karejelea kitabu cha Sheikh ukasoma katika zile aya tulizosoma wiki iliyopita. Sasa ile istighatha ambayo tuko nayo ya leo ni ya sampuli ya tatu, alistighathatu shirkiya, ile istighatha ambayo ni alistighathatu bighairi llah, istighatha ya ushirikina, yani istighatha ya mwanadamu au Muislamu anayesema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, akifikiwa na shida na matatizo anakimbia mbio au anapiga makelele kuomba viumbe kuliko kumwomba Mwenyezi Mungu, anaomba viumbe kama yeye, viumbe kama yeye.
viumbe.
Hapa istighatha hii kama tunavyojua aliosema Sheikh hapa al-Imam Shawkani ni istighatha ambayo kwamba mwanadamu hana uwezo wa kukusaidia au kiumbe hana uwezo wa kusaidia, fima la yaqdiru alayhi, hana uwezo wa kusaidia kabisa. Uwezo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na Sheikh hapa amegawa katika sehemu mbili. Kuna wale ambao kwamba wanaomba usaidizi kwa watu waliokufa, wale maiti, ashabul qubur kama anaosema Sheikh na ulama, na kuna wale wanaomba usaidizi kwa wachawi, wachawi na majini na mashaitani. Kwa yote ya Sheikh amepiga mifano kutahadharisha shirki hii, hatari kubwa ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada ya istighatha, kwa sababu istighatha ni ibada, na ikiwa ni ibada lazima afanywe nani?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sasa Sheikh anasema katika hii ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kupiga mifano akasema, waman athbata li ghairi llahi ma la yakunu illa lillahi fahuwa aidan kafir. Na yule mtu ambaye kwamba anaye muomba asiyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaomba usaidizi kwa jambo ambalo kwamba yule unayemuomba hana uwezo nalo. Kwa mfano mtu anamuomba maiti amsaidie, kama mifano Sheikh anapiga hapa, ya mtu aseme ya Abdul Qadir Jailani aghithni, yuko katika shida. Napenda nisome maneno ya al-Imam hapa, al-Imam Muhammad ibn Ismail As-San'ani.
Naam.
Tupige mifano ya maneno haya kwa sababu wanachuoni wote waliishi katika nchi moja, nchi ya Yemen.
Naam.
Al-Imam San'ani na Imam Shawkani, na wote waliishi katika yale mazingira ambayo kwamba kulikuwa kumejaa shirki kama hizi nyingi. Al-Imam As-San'ani anasema katika kitabu chake cha Tathiru al-I'tiqad an Adran al-Ilhad, asema wa fi kulli qaryatin amwatun yahtifuna bihim wa yunadunahum. Waislamu wa leo au baadhi ya Waislamu wamekuwa kila mji kuna wale maiti waliokufa, wale mashekhe wao wanasema mashekhe mawali, yahtifuna bihim wa yunadunahum, wanawaita kwa majina yao, wanapiga makelele wakipata shida.
Mhm.
Baadhi ya kwamba wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kwa mfano anasema shekhe fi ahli al-Hind wal Iraq, wale walioko Iraq na Hindi kule India, Wakipata shida, taban wale wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala wanasema ya Abdul Qadir Jailani.
Mhm.
Haya ni maneno ya Sheikh, sio maneno yangu mimi.
Si maneno yako, ndio watazamaji wasija kaona kwa nini.
Kwa hiyo kwa nini Sheikh pengine, haya ni maneno ya Sheikh Muhammad ibn Ismail As-San'ani, kitabu chake Tathhir al-I'tiqad an Adran al-Ilhad, kitabu mashhur.
Asana.
Kwa hiyo ukiona pengine unataka upate faida zaidi, rudi jifunze katika kitabu, si maneno yangu wala sio pengine Sheikh anishambulia mimi, la, ni maneno tunasoma ili taalim ya la ilaha illa Allah, kusomeshana la ilaha illa Allah na kufahamu la ilaha illa Allah kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna, na kuishi maisha ya la ilaha illa Allah.
Ujifunze zaidi. Illa Allah.
Sheikh asema watu wa Iraq na watu wa India kule, baadhi yao wale wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake sio wote, ai baadhi wale ambao hawajui la ilaha illa Allah, wakifikiwa na shida na matatizo ya istighatha yao ya kwanza, ya Abdul Qadir Jailani aghithni, ya Abdul Qadir Jailani nisaidie, nitoe katika matatizo haya. Angalia hatari kubwa. Na watu wa ahlu Misra, watu wa Misri pia wakipata shida, baadhi ya wale ambao wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala wanasema ya Rufai, ya Badawi, ya Rufai, ya Badawi. Wanaita hao ambao kwamba wanasema kwamba ni mashekhe, ni watu wema kama wanaosema ya Rufai aghithni, ya Badawi aghithni, ya Rufai ishfini, ndio maradhi ambayo kwamba niko nayo.
Niko nayo.
Haya ni mifano ambayo mashekhe wameishi na hali kama hii, sio kwamba wazungumza tu wao au ni maneno waliambiwa wao wenyewe, wamefika sehemu hizi wakaenda wakashuhudia. Wa ahlu al-Yamani yabna Ilwan, na wale walioko katika nchi ya Yemen, baadhi yao wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika istighatha, wanapiga kelele yabna Alwan, tusaidie, tuondoshee matatizo haya. Na tunaona mara nyingi leo baadhi yetu sisi, Shekhe pia atakuja kutoa mfano kama huu, baadhi ya Waislamu wa leo hasa kina mama mara nyingi wakitokewa na jambo ambalo pengine zito au la kushtua vile, tusikasema Mtume simama, ya Rasul, manake ya Rasulullah aghithni, kwa Kiarabu ni ya Rasulullah aghithni, ya Rasulullah nisaidie, manake Mtume simama.
Naam. Mtume simame. Akhithni.
Sasa mashekhe hawa wanapiga mfano kulingana na yale walioshuhudia kwa macho yao, sio maneno pengine asema.
Naam.
Maana leo utasikia kuna baadhi ya ndugu zetu ambao wao wanaona kwamba haiwezekani kwamba kuna shirki leo, nasema kuna shirki leo, hakuna anaabudu makaburi. Sasa ni mashekhe ambao kwamba wameshuhudia. Sisi tunazungumzia mashekhe kutoka Yemen, mashekhe kutoka nchi ya Misri, mashekhe kutoka nchi ya Iraq, ambao wao wenyewe watupatia habari hizi kwamba haya ni mambo ambayo yalikuwa yakifanyika, na mpaka leo kuna baadhi ya nchi ambazo kwamba zinafanyika mambo kama haya.
Naam. Ya Iraq.
Sheikh asema wa ahlu Makkata wa ahlu Taifi yabna al-Abbas, watu wa Makka na Taif kule kwa wakati wao karne ya 12 13 hapo, walikuwa na kaburi lao pia, wakiwaita wakimuita Sheikh au yabna al-Abbas aghithna, yabna al-Abbas aghithna.
Mbili.
Sasa angalia tofauti kubwa baina ya mtume wetu Muhammad sallam alitufundisha la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, yeye alikuwa akisema Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, akisema ya hayu ya qayyum birahmatika astaghithu aslih li sha'ni kullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah. Akhithni.
Na sisi leo au baadhi yetu leo tunasema ya Rufai aghithni au ya Badawi aghithni.
Dawi.
Wengine kuna yule aliyoko Misri kule anaitwa Sita Nafisa, mwanamke pia naye anaombwa mara nyingi ya Nafisa aghithna. Almuhim, shekhe huyu akasema wayarjunahum lijalbi alkhairi wa daf'i adh-dhurr, hawa wanaamini kwamba wakipiga makelele wakiota mashekhe basi watawasaidia kuondoshea matatizo yao au kuwaletea nini mambo ya kheri.
Mambo ya kheri.
Pengine mtu biashara zake zimeharibika, basi anaambiwa wewe bwana, sema Abdul Qadir Jailani nisaidie, niondoshee matatizo yako, mambo yako yote yatakuwa sawa.
Nitafungukiwa.
Hizo ndizo fikra ambazo za akida chafu. Sheikh asema wa hadha huwa biainihi fi'lu almushrikina fil asnam, asema haya wanapiga makelele Waislamu wa leo ambao wanaitwa Waislamu, ya Abdul Qadir Jilani aghithni, ya Rufai, ya Badawi aghithni, ndio yale yale waliokuwa wakifanya wale mushrikina kuabudu masanamu, kwa sababu wale mushrikina walikuwa wanaabudu masanamu, makaburi, kwa sababu kama ile aya iliyokuja Allata wal Uzza.
Naam.
Lata anasema Ibn Abbas radhiallahu anhuma kwamba Lata alikuwa ni mtu ambaye kwamba mwema, akisaidia mahujaji, akiwapatia chakula, maji. Kisha alipokufa watu wakaanza kumtukuza ile kaburi lake, mwisho akaabudiwa
Mwisho wakamfanya wakamtengenezea kikaragosi.
mahari yake kama nyumba yake, ambapo kwamba watu wanakwenda pale wanafanya itikafu, wanaomba, wengine wanapiga makelele wakiwa mbali pia, ya Lata aghithni.
Akhithni.
Kwa Sheikh anasema kwamba haya yote ni aini, maana ni sawa sana wale mushrikina waliokuwa na Mtume sallam wakiabudu masanamu, na leo kuna baadhi ya hao ambao kwamba amewataja yeye wanapiga makelele wakipata shida na matatizo, kuliko aseme ya Allah, ya Rahman, ya Hayy, ya Qayyum. Wao hawajui hayo. Kwa kelele zao za kwanza ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ya Abdul Qadir Jailani, ya Uwais, ya Idarus, ya fulan aghithna. Kwa hiyo haya ni maneno ndugu yangu katika iman ya Sheikh Muhammad Ibn Ismail As-San'ani katika kitabu chake atuwekea wazi kabisa kutahadharisha nini shirk, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala.
Shirka.
Al-Imam Shawkani rahmatullah alayhi na yeye pia ana maneno mazuri katika kuelezea mifano mengi sana katika wale ambao walikuwa katika nchi ya Yemen hasa, na wale walikuwa baada yao waliandika vitabu vya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano mmoja hapa tuchukue wa al-Imam Al-Imam Shawkani anasema katika kitabu chake hiki Ikhlasa, Ikhlas kalimati maana Sheikh hapa anapiga mifano ili Muislamu ajiepushe na shirki, amwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, amtegemee Mwenyezi Mungu peke yake kila jambo.
Peke yake kwa kila jambo.
Asema katika safha ya 90, fanzur rahimakallahu ta'ala ma waqa'a min kathiri min hadhihi al-ummati min al-ghuluwi al-manhi anhu al-mukhalif lima fi kitabillahi wa sunnati rasul sallallahu alayhi wasallam. Ewe ndugu yangu Muislamu, angalia, sema angalia mambo yaliyotokea kwa baadhi ya umma huu katika kupita mipaka, kule ya ambapo kwamba kukhalifu kitabu cha Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Kumshirikisha Mwenyezi Mungu.
Kama yaqulu sahibul Burda, kama anasema sahibu Burda, mmoja katika wale waandishi wa mashairi ambao walikuwa akisema anamsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema maneno haya na anajulikana sana, watu wanasoma sana.
Naam.
Asema ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadithi alamimi. Ya akramal khalqi mali man aludhu bihi, anazungumza na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ewe mtukufu wa viumbe vyote, mali man aludhu bihi, sina yoyote kumtegemea isipokuwa siwaka.
Naam. Naam.
Huyu anazungumza kwamba anamuomba Mtume sallallahu kwamba hana kumtegemea isipokuwa nani? Isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena pale inapotokea yale matukio makubwa katika maisha yangu, yale mambo ambayo kwamba mazito katika maisha yangu, basi nakutegemea wewe peke yako. Kwa hiyo sikiliza maneno ya al-Imam Ash-Shawkani, sio maneno yangu mimi, nanukuu tu ili kwa sababu somo letu ni somo tunasoma vitabu, si maneno tunasema kila mmoja asema maneno yake.
Naam.
Sheikh anasema Shawkani rahmatullah alayhi katika hiyo ukurasa wa 91, fanzur kaifa nafa kulla maladhin ma ada abdallahi wa rasulahu sallallahu alaihi wasallam wa ghafala an dhikri rabbi. Mwangalie huyu ambaye kwamba anasema yeye anamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, amepinga kila marejeo isipokuwa marejeo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba anamtegemea Mtume ndiye atamuondoshea matatizo yake yote.
Subhanallah.
Wa ghafala an dhikri rabbih, na akasahau kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuliko aseme ya Allah Ya Rahman, ya Rahim, ya Hayy, ya Qayyum aghithni, yeye moja kwa moja ameenda kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa Mtume
Wa ghafala an dhikri rabbih wa rabbi rasul sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sheikh asema yote haya kuonyesha udhaifu wa Uislamu wa kufahamu la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah.
Rasulullah.
Sheikh asema hadha babun wasi'un, na masala haya ni masala kwamba yameenea sana, si kwamba ni mfano mmoja tu. Qad talaaba ash-shaytanu bi jama'ati min al-islami hatta taraqu ila khitabi ghairi al-anbiya bimithli hadha al-khitab. Sema shetani amekuja akawachezea baadhi ya Waislamu mpaka wakamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kaanza wanaomba viumbe sasa. Wakaanza mitume kwanza, kisha wakaingia katika kuomba viumbe.
Viumbe walio wema.
Wadakhalu min ash-shirki fi abwabin bikathiri min asbab, ikawa ndio sababu ya kuingia katika shirki, kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanallah.
Ila Sheikh anatahadharisha hii shirki kubwa ambayo sisi leo tunaona kwamba ni jambo tu halina la kawaida.
La kawaida.
Wewe useme ya akrama al-khalqi ma liman aludhu bihi siwaka inda hulul hadithi al-amimi, wana kwamba hapo unamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini shekhe huyu ambaye ni sahibu lughati al-arabia, anafahamu lugha ya Kiarabu sawa sawa, hakuona kwamba hapo pengine kuna balagha au kuna majazi au kuna kinaya kama wanavyosema.
Al-Arabia.
Shekhe aona moja kwa moja kwamba haya maneno aliyosema shekhe huyu kwamba maneno amepita mpaka ameruka,
Licha ya kuwa yuko na kujipa sifa kuwa na msifu Mtume.
anamsifu Mtume sallam, kwamba yeye anaona pengine anamsifu Mtume sallam, lakini asema fahadha mahdhu al-istighathati allati la tasluhu li ghairi Allah. Sema hii ni moja katika ile njia ya kuomba usaidizi ambayo kwamba haifai isipokuwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu peke yake
La tasluhu limayitin min al-amwat, haifai kumwomba maiti wala maiti yote. Qasara tahta atbaqi thara, ambayo kwamba ishazikwa kwa chini ya mchanga. Hana uwezo wa kukusaidia wewe isipokuwa uwezo ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ni mifano ambayo tumepiga kutoka kwa Sheikh Shawkani na Sheikh As-San'ani kuonyesha ile hatari ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kuomba dua hii istighatha, hasa wakati Muislamu akiwa na shida, akiwa na matatizo, basi amuelekee Allah subhanahu wa ta'ala.
wa ta'ala.
Amman yujibu almudtarra idha da'ahu wa yakshifu su. Allah anasema ni nani ambaye kwamba yuko tayari kumjibu yule mwenye shida na matatizo pale anaposikia anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ni peke yake.
Naam.
Ailahu ma Allah, je, kuna Mungu mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, haya ni mifano tu tumepiga, na kuna mengi atakuja inshallah baada ya mazungumzo hayo.
Asante sana Sheikh Ahmed Yasin kwa ufunguzi huo na kutuelimisha, kutukumbusha zaidi kuhusiana na athari ama kuhusiana na tatizo hili la shirki katika jamii yetu, haswa katika dini yetu ya Kiislamu, tukipiga mifano kwa mashekhe wetu hawa wawili ambao wametupa mifano ya uhai zaidi ama mifano ya uhakika zaidi. Usende mbali, tunachukua mapumziko katika awamu ya pili. Tutakuja kukupa fursa nawe pia kupitia 0722600333 ama 0722 600 333 kwa lugha ya Kimombo. Una fursa kupiga simu moja kwa moja, kutuma ujumbe mfupi ama kupitia WhatsApp, YouTube pale. Lipi ambalo unatamani kujifunza zaidi ama lipi ambalo lilikuwa linalokuumiza akili katika swala la shirki. Tuko naye Dr. Ahmed Yasin. Awamu hii ya kwanza ndio inatamatika. Usiende mbali, usibonyeze kidude. Hii ni Al Haajar TV, mwongozo kwa umma.
Je, unataka kujifunza dini ya Kiislamu na lugha ya Kiarabu? African Islamic Academy ni lango ambalo linatoa diploma tofauti tofauti katika misingi ya dini. Akademia yetu inakupa cheti kilichoidhinishwa na Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Ibn Kathir. Masomo yanapatikana online na bure kwa wote katika tovuti yetu www.aia-academy.com. Usipoteze fursa hii ya kusoma kulingana na wakati wako kupitia kwa wataalam mahiri. Pia tunatoa zawadi kemkem kwa wanafunzi wenye alama bora.
Je, unataka kujifunza dini ya Kiislamu na lugha ya Kiarabu? African Islamic Academy ni lango ambalo linatoa diploma tofauti tofauti katika misingi ya dini. Akademia yetu inakupa cheti kilichoidhinishwa na Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Ibn Kathir. Masomo yanapatikana online na bure kwa wote katika tovuti yetu www.aia-academy.com. Usipoteze fursa hii ya kusoma kulingana na wakati wako kupitia kwa wataalam mahiri. Pia tunatoa zawadi kemkem kwa wanafunzi wenye alama bora. Je, unataka kujifunza dini ya Kiislamu na lugha ya Kiarabu? African Islamic Academy ni lango ambalo linatoa diploma tofauti tofauti katika misingi ya dini. Akademia yetu inakupa cheti kilichoidhinishwa na Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Ibn Kathir. Masomo yanapatikana online na bure kwa wote katika tovuti yetu www.aia-academy.com. Usipoteze fursa hii ya kusoma kulingana na wakati wako kupitia kwa wataalam mahiri. Pia tunatoa zawadi kemkem kwa wanafunzi wenye alama bora.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho cha Tauhidi Mwanzo, tukiwa naye Dr. Sheikh Ahmed Yasin, ambapo awamu ya kwanza kama ndio mwanzo ulikuwa unafungulia runinga yetu, tulikuwa tumejifunza na kujikumbusha, akitukumbusha mengi zaidi katika kupiga mifano ya namna ya jamii kujiepusha na kuwa na tahadhari zaidi na donda sugu ama tatizo kubwa linaloikumba jamii haswa dini ya Kiislamu la ushirka ama shirikina. Tukitoa mifano, akipiga mifano, kwani kipindi cha Tauhid Awalan tunakufunza mengi zaidi kuhusiana na masuala mazima ya dini takatifu, dini isiyokuwa na shaka ndani yake, dini ya Kiislamu. Lakini kikubwa ni kulingana na sheria na mujibu wa vitabu ama mujibu wa kitabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu sana tena awamu ya pili, Sheikh Ahmed Yasin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Karibu tena mtazamaji wetu katika kipindi cha At-Tauhid Awala, mwanzo kusoma la ilaha illallah na kufahamu la ilaha illallah kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna na kuishi maisha ya la ilaha illallah. Tukiendelea bado tuko katika kusoma kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Ali Ash-Shawkani rahmatullah alayhi, Ad-Durru an-Nadhid fi Ikhlasi Kalimati At-Tauhid. Sheikh akituelezea ile la ilaha illallah, namna Muislamu atakana awe na ikhlas. Ikhlas maana yake ujiepushe na shirk, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake zote. Na moja katika shirki aliyoitaja hapa Sheikh ya kwanza ni katika kuomba dua ya istighatha. Istighatha ambao ndio dua mara nyingi inaingia baadhi ya wale ambao hawajafahamu la ilaha illallah, wana waita wale ambao wanaona kwamba hao ni bora zaidi kushinda viumbe vingine, wakaanza kupiga makelele na kuomba ili watoe katika matatizo ambayo wako nayo, kama tuliopiga mifano mengi katika kipindi cha kwanza cha maneno ya Sheikh Muhammad ibn Ismail As-San'ani, na vile vile Sheikh mwenyewe Shawkani pia akatoa mifano mengi hapa, na akiendelea Sheikh Shawkani katika kuelezea maneno ya alulama vile vile, ili tutie ile tupate utulivu wa moyo kwamba maneno sio maneno yetu sisi, si maneno ya wanafunzi, anasema ni maneno ya mashekhe kubwa kubwa wanaotegemewa rahmatullah alayhim. Sheikh anasema Shawkani katika kitabu chake hiki akinukuu kwa al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani al-Shafi'i rahmatullah alayhi, asema man daa ghayra Allahi fahuwa kafir, yule mtu ambaye kwamba atamuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aombe usaidizi, istighatha, ima anaomba mchawi, anakwenda kwa mchawi kuomba usaidizi kwake, amuondoshee matatizo, amfungulie milango ya biashara, au ana pengine ataka kuoa apate mke mzuri, kama walivyosema kutazama nyota zile, au anaomba pengine watu waliokufa, wale maiti waliokufa, wasema ni mawali, wapiga makelele, Abdul Qadir Jailani aghithni, ya Badawi aghithni.
Wenyewe wanasema wanatazama nyota kwanza.
Sheikh anasema hapa al-Imam Ibn Hajar rahmatullah alayhi, man daa ghaira Allahi fahuwa kafir, yule ambaye kwamba atakayemuomba siokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huyo si Muislamu tena, ametoka katika ile imani ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah.
Rasulullah.
Haya maneno al-Imam Ash-Shawkani rahmatullah alayhi amenukuu kwa umuhimu wake, kwa sababu Imam Ibn Hajar ni wale wanachuoni wa zamani zaidi, kwa karne ya 6 ya 7, kuonyesha kwamba ni wanachuoni ambao walikuwa wako karibu sana na wahi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Imam Shawkani akitafsiri maneno haya akisema wa ubadul quburi alana, taban aliposema kwamba man istaghatha man athbata li ghairi llahi ma la yakunu illa lillah fa idhan kafirun, kwamba yule atakayemuomba sio kwa Mwenyezi Mungu ni kafiri, na akatilia nguvu kwa maneno ya mashekhe wakubwa hawa. Kisha akasema idha qamat alayhi alhujjatu allati yukaffaru tarikuha, pale atakapo simamishiwa, maana hujja ni ile kupewa dalili, apewe dalili, aelezewe kwamba Qur'ani na Sunna, Allah subhanahu wa ta'ala amekataza shirki, kumshirikisha katika kumwomba, muombe yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Wa iyyaka nasta'in.
Kaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema idha sa'alta fas'al billah fas'alillah, kitaka kuomba muombe Mwenyezi Mungu peke yake. Wa idha sta'anta fasta'in billah, kitaka msaada muombe Mwenyezi Mungu msaada peke yake. Sasa Sheikh asema idha qamat alayhi alhujja allati yukaffaru tarikuha, akisemeshwa hujja ambayo kwamba akielezewa ile hujja na akawa bado yeye, fa in asarra fa inna hukamu bikufri, ikiwa ataendelea vile vile, bana mimi ndio na wazazi wangu wanafanya hivi, wazee wangu ni hivi, ni ada yetu, basi huyo Sheikh asema hakuna shaka kwamba yeye si Muislamu.
Imekuwa ni ada kwetu.
Ni masala mazito sana, kwa sababu Ahlu Sunna wal Jamaa hawatoi hukumu ya kumkufurisha mtu hivi mpaka kwanza mtu aelezewe, apewe hoja zote, apatiwe dalili ya Qur'an na Sunna, kisha hapo baadaye ndio hukumu ya kumtoa katika Uislamu.
Naam. Ipite.
Na hii ni hukumu ambayo kwamba ni nzito sana. Sheikh asema wa ubadul qubur alana qamat alayhim alhujja. Hii ni sharhi ya Sheikh hapa chini, sema na wale wanaoabudu makaburi, ubadul qubur, wanaabudu makaburi alana, siku hizi zetu, zama zetu, qamat alayhim alhujjatu, basi hujja iko wazi kabisa, Qurani iko wazi, Sunna iko wazi, maneno wanachuoni wengi wamesema ambayo hayana shaka ndani yake. Lakinnahum anadu wa asarru ala ma hum alayhi, basi wao lakini wanafanya hivyo hivyo, wanaendelea ima kwa inadi tu kwamba basi mshindani, tushindana, hayo ndio kuja nani mapya yenu. Sisi kutoka wazazi wetu wa zamani tunaona mambo haya yanafanywa. Je, kuna mtu wa zamani kushinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Hakuna.
Kuna mtu wa zamani kushinda masahaba wenyewe ambao watu wa zamani zaidi au kushinda mababu zetu? Hawakufanya shirki hizo, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika dua. Wakipata shida walikuwa wanakimbia kwenda kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, wanakwenda kusali, wanaswali rakaa mbili, wanamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tofauti na wale wale Waislamu wale ambao hawajui la ilaha illallah. Mtu akipata shida na matatizo anakimbia mbio, anakwenda kumtafuta mchawi yuko wapi,
Tafuta babu yuko wapi?
amtafuta yuko wapi, au anakwenda kwa mzimu sijui,
Mzimu wao wa familia wa ukoo.
au kwa kaburi fulani, anafunga safari. Angalia Mtume Muhammad sallam, idha hazabahu amrun faza ila salah. Mtume alikuwa akifikiwa na mambo mazito katika maisha, anakimbilia sala, anakwenda kuswali la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na sisi leo baadhi yetu tukipata shida tunakimbilia kwa wachawi, kwa mazimu, kwa mashetani, kwa majini, kwa makaburi. Tofauti kubwa kabisa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah na yule anasema la ilaha illallah illa shaitan, kwa sababu anaabudu Shaitani.
Muhammad Rasulullah.
Ndio Sheikh hapa kagusia kwamba sema ni talaubu shaitani, shaitani amewachezea mpaka wakafanywa sasa hamjui Mwenyezi Mungu. Kwa imani yao ni kipata shida, matatizo, piga makelele, waite wale ambao kwamba unaona kwamba ni bora zaidi. Kwa Sheikh hapa anasema Ibn Hajar Ash-Shafi'i rahmatullah alayhi, man daa ghaira Allahi fahuwa kafir, yule atakayemwomba si kwa Mwenyezi Mungu na akawa ana imani kwamba huyu anaweza kunisaidia, ana uwezo kuniondoshea matatizo haya, ana uwezo kunipatia mtoto, ana uwezo kuniondoshea maradhi, basi huyu kafir. Hakuna shaka ndani yake kwamba hakuna tena Uislamu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na maneno ni mazito ndugu zangu katika imani, sio maneno yanasema hivi hivi, ni mazito sana. Taban ulama ahli sunna wal jamaa hawamkufurishi mtu hasa, ile hukumu ni yule atakayefanya hivi, yule atakayefanya hivi baada ya kuelezewa na kusomeshwa. Vile vile al-Imam al-Allama Taqiyuddin Ahmad ibn Ali al-Makhrizi al-Misri al-Shafi'i, moja katika wanachuoni pia wa Shafi'i wakubwa kubwa, karne ya 6 hapo tena.
Naam.
Huyo ameishi katika nchi ya Misri na akaishi zama ambapo kwamba kulikuwa na hizi fitna nyingi za makaburi,
Za watu kuabudu makaburi na ushirikina.
kuabudu makaburi. Kulikuwa na serikali ya Fatimia ile ya Kishia, mambo ilikuwa kila mmoja afanya vile anavyotaka. Sheikh anasema wa shirku al-umami kulluhu naw'an, na shirki ya watu hawa kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni sampuli mbili, shirkun fil ilahiyati wa shirkun fil rububiyyah. Kuna ushirikina kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada na shirikina kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika ile rububia, utenda kazi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tuwasoma kule tauhidu rububia, tauhidu al-uluhiyya.
Uluhia.
Fashirku fi al-ilahiyyati wal-ibadati huwa al-ghalibu ala ahli al-ishrak. Asema na shirki nyingi, ushirikina mara nyingi utaona katika tauhidul uluhiyya, tauhidul ibada, katika zile kuomba dua, utaona dua mara nyingi baadhi ya watu wanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa shirku ubadi al-asnami wa ubadi al-malaika wa ubadu al-jinn wa ubadu al-mashayikh was-salihin al-ahya wal-amwat. Sheikh asema akipiga mifano, shirki hii ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada ndio ile shirki ilikuwa wakifanya na wale wanaabudu masanamu, wanaabudu malaika, wanaabudu majini, wanaabudu mashaitani, wa ubadu al-mashayikh wasalihin, na wale wanaabudu wale mashekhe wao na wale watu wema, ima ahya au amwat, au wako hai au wamekufa. Maana kuna wengine pia wana itikadi kwamba yule shekhe wangu aliyoko sehemu fulani, kita jina lake basi mambo yangu yashakuwa mazuri yote,
Kwa kuwa yeye ana sifa kuwa ni mwema.
mwema, hiyo kama hivyo. Sheikh asema, kwa hivyo Sheikh ameitwa kwamba ni shirki, kwamba ni shirki. Hapo ndio hatari kubwa ndugu yangu katika imani, ili tujitahadhari na shirki kubwa kama hii aliyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim.
Adhim.
Hakuna dhambi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kushinda shirki, na hakuna maamrisho makubwa aliyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kushinda tauhid la ilaha illa Allah. Kwa hivyo alulama wanapozungumza maneno haya wanazungumza wakiwa wanazungumzia ule wakati walioishi, walioshuhudia yale yanayotokea. Sheikh anasema akimalizia, wama ahlaka Allahu ta'ala man ahlaka min al-umami illa bisababi hadha ash-shirk wa min ajli. Asema Allah Subhanahu wa ta'ala hakuangamiza umma, hakuadhibu umma isipokuwa kwa sababu ya shirki hii ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa ta'ala katika ibada, katika uluhiyya, kumshirikisha Allah Subhanahu wa ta'ala katika kuomba dua, ima kumwomba Mwenyezi Mungu na kumshirikisha na mtu mwingine, au kuita wale ambao kwamba wao wenyewe wanaona kwamba ni watu wema waliokufa, au kwenda kwa wachawi au kwa majini ili kuomba msaada. Huyu ni mmoja katika wanachuoni ambao pia wanatutahadharisha katika ikhlas kalimati tauhid. Sisi bado tuko pale pale, ikhlasu kalimati tauhid au kalimatu ikhlas la ilaha illa Allah.
Tauhid.
Ile la ilaha illa Allah maana yake lazima ujiepushe na kumshirikisha Allah Subhanahu wa ta'ala. Haitoshi Muislamu aseme la ilaha illa Allah basi atosha, Muhammadun Rasulullah, kisha yeye Akipata shida na matatizo anamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, napiga makelele, nawaita watu ambao kwamba wanadamu kama yeye, pengine hata waishakufa wale, wao wataka kwetu dua tuombe wao, sababu waishakufa, wameenda mbele ya haki.
Sallallahu.
Ni sisi majukumu yetu kwa wao, haki yetu kwa wale waliokufa ni kuombea dua, sio sisi tuombe wao watusaidie sisi katika maisha yetu. Moja, tukimalizia leo kwa imamu mwingine wa pili, Alimamu Ibnu An-Nahas Ash-Shafi'i, katika wanachuoni wakubwa pia ambao anaitwa Alimamu Abul Majdi Almarufu bi Ibnu An-Nahas Ash-Shafi'i, asema iqaduhum as-suruj inda al-ahjari wal-ashjari wal-uyuni wal-abari wa yaquluna innaha tuqbalu an-nudhuru wa hadhihi kulluha bid'un shani'atun wa munkaratun qabiha. Sheikh anasema wale ambao kwamba wanawasha mataa katika sehemu, wanaamini pengine mti fulani, mti una nguvu, pengine
Una miaka zaidi ya 200 300.
au kuna wazee pale wanakwenda, au kwenye pango fulani, au kwenye kaburi pengine wengine wanawasha mataa yale, utaona kaburi limepambwa,
Limejengewa vizuri.
utafikiri ni nyumba ya mheshimiwa, mataa kila aina. Fika pale. Sheikh asema zote hizi ni katika bid'a ambayo kwamba mbaya kabisa. Fa inna akthara aljuhal ya'taqiduna annaha tanfa wa tadur, kwa sababu wengi katika wale ambao hawakusoma la ilaha illallah, wakiona mambo kama haya basi wanaamini kwamba hapa huyu bwana huyu ni mtu sio kawaida, huyu ni mtu ambaye anafaa kuomba, anaweza kusaidia, anaweza kuondoshia matatizo yako.
Mwema
Watushfi almaridha wataruddu alghaiba idha nudhira laha, ukimwomba kuondoshea maradhi yako apate afya, pia
atakusaidia.
atakusaidia. Kama una mtu amepotea, pengine uende kwake umwombe au muite, atarudi yule aliyopotea. Haya ndio mambo ambayo kwamba anazungumza Sheikh. Akimalizia anasema wa hadha shirkun wa muhadatun lillahi ta'ala wa lirasulihi sallallahu alaihi wasallam. Asema haya yote ni katika ushirikina, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo anafanya haya ni shirk tena wazi kabisa, tofauti na wale ambao baadhi yetu leo tunasema hakuna shirki. Muislamu akisema la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah basi tosha. Hata akisema ya Abdul Qadir Jilani aghithni, ya Badawi aghithni, ya Idarus aghithni, bado la ilaha illa Allah ipo, sio? Lakini ulama watuambia waliofahamu la ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah kwamba wa hadha shirkun, na kufanya hivi ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kuomba makaburi, kuomba miti, kuomba mapango.
Rasulullah.
Wa muhadatu lillahi ta'ala wa lirasuli sallallahu alayhi wasallam, na vile vile ni kwenda kinyume na Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisoma Qur'ani yote mwanzo mpaka mwisho, kisoma sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaona zote zinatuamrisha la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Rasulullah.
Muislamu aishi maisha ya la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Maana ukipata shida na matatizo mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye mwenyewe anakuambia, ametuambia tumuombeni yeye, ud'uni, yeye pekee yake. Ukiwa na shida zako, matatizo, uko katika shida, umezidiwa, basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala, astajib lakum. Ile maneno mazuri, maneno ya raha. Ukiwa unafahamu Qur'an utaishi maisha mazuri, huna wasiwasi ya jini wala shetani wala mchawi, mpaka pengine utembee na mahirizi umefungwa hapa au kwenye kiuno,
Wenyewe wanasema ni kinga.
au biashara yako pengine weke sijui makaratasi ufunge, ni kinga, uzuia mahasidi, kuzuia jicho sijui la hasidi, kuzuia hivi. Ud'uni astajib lakum, Allah kwambia muombeni yeye peke yake, yeye yuko tayari kutujibu. Sasa hivi ndio wanaotakana ndugu yangu katika imani, tuishi maisha la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, tujiepushe na shirki. Shirki ni hatari kubwa kabisa, na mashekhe hao kuandika vitabu hivyo waliandika walipoona kwamba ile shirki imekuwa ni jambo la kawaida, mpaka watu wanasema la, kuna shirki.
Usiseme kwamba anakwenda kaburini anafanya shirki. Yule anakwenda pale anajua ni mahali
Yule ni mwanazuoni, ni walii.
ni walii, basi pale akienda akiomba dua mambo yake yote yatakuwa mazuri. Sasa hiyo utamshinda Mtume Muhammad sallam alikuwa akipata shida na matatizo anakimbilia msikitini, anakwenda kuswali rakaa mbili. Na wewe utuambia sisi ukipata shida kimbia uende kwa kaburi fulani. Tufuate nani sasa? Rasulullah au tukufuate wewe? Rasul, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Rasulullah.
Mafundisho Mtume Muhammad sallam ni mafundisho ya la ilaha illallah, al-aqida sahiha, ile tauhid ambayo kwamba ya ukweli kabisa ya kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Kimbia mbio, fafirru ila Allah, kimbieni mbio mwende kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa alqadiru ala kulli shay, ni yule ambaye kwamba ana uwezo wa kila kitu. Uwezo wake ni mkubwa kabisa. Tukimalizia na hadithi moja tu, Sheikh pia ameitaja katika kitabu chake hiki, tutakuja kusoma baadaye. Mmoja katika watu walikuwa na Mtume sallam akasema, ya Rasulullah, ma sha Allahu wa shi'ta. Sikiza maneno mazito, Ma sha Allahu wa shi'ta.
Naam, naam.
Ewe Rasulullah, akipenda Mwenyezi Mungu na ukipenda wewe. Maana akipenda Mwenyezi Mungu na ukipenda wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mtu anasema akiwa na mashallah nia mbaya, kwa nia mzuri, nia safi kwamba yeye anamsifu Mtume, anamtukuza Mtume sallam.
Ni safi.
Lakini sikiliza maneno ya Mtume sallam alivyomjibu. Maneno mazito sana, maneno ya la ilaha illallah. Mtume sallam akamwambia, aj'altani lillahi niddan, je, umenifanya mimi ni mshirika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yale maneno haya ambayo kwamba sisi mara nyingi tunasema ni maneno ya kawaida, lakini Mtume sallam amefahamu maneno kwamba ni shirki. Aj'altani lillahi niddan, unanifanya mimi ni mshirika wa Mwenyezi Mungu katika uwezo wake na utendakazi wake. Faqul, au sema ma sha Allahu wahda, akipenda Mwenyezi Mungu peke yake, simuingize mtu mwingine, sema akipenda Mwenyezi Mungu peke yake.
Peke yake.
Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayefahamu Qur'ani na Sunna, anayefahamu lugha ya Kiarabu zaidi kutushinda sisi. Maana sisi leo tukikimbia mbio zaidi tukimbilia kwenye lugha. Bwana, hapa kuna lugha kidogo hapa, mjafahamu nyinyi. Hapa kuna balagha hapa. Mtume Muhammad sallam anajua balagha zaidi kutushinda sisi. Lakini alipoona kwamba hapa ni makosa, ni shirki, ni hatari kubwa, alikataza umma wake kusema masha Allahu wa shi'ta. Masha Allahu wa shi'ta.
Wa shaita
Akamwambia qul masha Allahu wahda. Masha Allahu wahda, sema Mwenyezi Mungu peke yake akipenda.
wahda,
Riwaya nyingine akamwambia qul masha Allahu thumma shi'ta. Akipenda Mwenyezi Mungu kisha na wewe baadaye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tena.
kisha
Uwezo wa Mwenyezi Mungu sio uwezo wako, uwezo wa Mwenyezi Mungu na wewe ukipenda.
si uwezo wako ukipenda.
Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, hii ndiyo tahadhari ya shirki, kumshirikisha Mwenyezi Mungu hasa katika kuomba dua ambayo tuko masala haya, istighatha, kuomba Mwenyezi Mungu wakati ukiwa na shida na matatizo. Na Sheikh rahmatullah alayhi, Sheikh Imam Ash-Shawkani amezungumzia mengi katika kitabu chake. Inshallah darasa itakayokuja tutakuja kuzungumzia masala ya wale wanakwenda kwa wachawi na majini na mashetani, pia kwenda kuomba istighatha, kwenda kufanya shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu a'lam.
Shukran sana, jazakumullahu khaira Sheikh Dr. Ahmed Yasin kwa kutufahamisha, kutukumbusha mengi zaidi kuhusiana na tatizo hili ambalo limekumba jamii, wakiona ni mambo ya kawaida tu, lakini ni tatizo ambalo linamfanya Muislamu kupoteza sifa yake ya kuwa Muislamu ama kuwa muumini wa dini hii tukufu, dini ya Kiislamu, baada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kitu chochote, ambapo Sheikh ametukumbusha maneno ya maimamu mbalimbali, mashekhe katika namna ya kuitafsiri shirki katika jamii.
Kila ulokuwa na mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Tumefika tamati ya kipindi chetu cha Tauhidi Awalan, lakini bado tunatoa samahani, tunaomba mtuwie radhi kutokamana na tatizo la intaneti ama tatizo la mchanganyo wa picha pamoja na sauti, kutokamana na lile tatizo ambalo limekumba eneo letu la Afrika Mashariki baada zile cable kadhaa zinazounganisha intaneti kuharibika katika bahari ile ya Red Sea. Lakini naamini wenyewe wale wa internet provider wenyewe wanavyotuambia ni kuwa kila siku kila uchao wanazidi kupambana katika kuhakikisha tatizo hili la internet linarudi sawa, ili nawe pia pale nyumbani utupate live loud and clear bila kuwa na tatizo la mchanganyo wa picha katika vipindi vyetu. Bila kusahau Waislamu wote wanaalikwa katika ufunguzi rasmi wa Masjid Omar bin al-Khattab Malindi pale eneo la Kondomo katika kaunti ile ya Kilifi, ambapo ufunguzi huu wa msikiti utaandamana na hutuba ya Ijumaa, kwani itakuwa ni tarehe 17 ya mwezi Mei mwaka 2024 na hutuba itaanza saa 6:30. Hutuba ya Ijumaa insha Allah itatolewa na muhadhiri wetu, shekhe wetu, mzee wetu, imamu wa Masjid Khuda eneo la Spaki pale, Sheikh Abu Hamza, na akizungumzia masuala mbalimbali. Endelea kutegea katika mitandao yetu ya kijamii ujue mengi zaidi katika ufunguzi huu wa msikiti wa Omar bin Khattab eneo la Malindi kwa Ndomo. Lakini kikubwa, hutuba na ufunguzi wa msikiti huu utakuwa moja kwa moja katika runinga unayoipenda ya Al Haajar TV. Endelea kuwa nasi, usibonyeze kidude. Hii ilikuwa ni Al Haajar TV, mwongozo kwa umma. Kipindi ilikuwa ni Tauhidan Awalan, ukiwa nami Muhammad Atibu Abdallah. Fi amanillah, wenu siku mwema, usisahau dua ya kulala.
Je, unataka kujifunza dini ya Kiislamu na lugha ya Kiarabu? African Islamic Academy ni lango ambalo linatoa diploma tofauti tofauti katika misingi ya dini. Akademia yetu inakupa cheti kilichoidhinishwa na Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Ibn Kathir. Masomo yanapatikana online na bure kwa wote katika tovuti yetu www.aia-academy.com. Usipoteze fursa hii ya kusoma kulingana na wakati wako kupitia kwa wataalam mahiri. Pia tunatoa zawadi kemkem kwa wanafunzi wenye alama bora.